Hamjalishi ukubwa wake, hamjalishi ameanzia wapi, lakini mmejitokeza kwa wingi. Hii mnaonyesha jinsi gani waandishi wa habari mkiamua kushika la kwenu inawezekana. Na moyo huu muendeleze hivyo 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 hivyo, msije mkaachwa. Kwa yoyote kijana mwenzenu ukiona anataka kufanya biashara, mnapewa mialiko, mnakuja kwa wingi namna hii, inatia moyo, tutapiga hatua. Hongereni kwa hili waandishi.
Bana, wakati unafika hapa bana, kila mtu amekuwa DC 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 DC. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema DC hana ukubwa.
Inawezekana kila mtu na fikra zake. Unajua kila mtu huwezi kumzuia mtu mawazo yake, upeo wake alipofikiria. Ndio maana kuna tofauti. Watu ulioanza nao darasa la 7 sio ulioanza nao form 1. Kuna wengine wanaishia njiani. Kwa hiyo pengine upeo wako kufikiri umefikia hapo, lakini no way out. Unapomuona DC MWIJAKU hakuna namna, tayari ni lidubwasha likubwa, lidubwasha likubwa ambalo linategemewa katika taifa hili. Mimi nichukue nafasi hii kwanza niwaambie tu waandishi, kwanza nimpongeze Rich Mitindo. Wakati tuko ndani nilimwambia Rich Mitindo, wakitokea vijana mtandaoni au barabarani wakikwambia wewe unalelewa, nyoosha mkono waambie ndio nalelewa. Kwa sababu huyu ni mfano wa vijana ambao tumeshasikia vijana wengi, unasikia fulani analelewa, fulani analelewa, fulani analelewa, lakini hatuoni maendeleo. Yaani yeye kama mtu utatokea utasimama utasema Rich Mitindo unalelewa. Mimi nimemwambia kubali nalelewa, kwa sababu ni kijana ambaye umeonyesha mafanikio. Kwa sababu wapo watu wengi wamepitia maneno kama hayo, maneno ya kashfa kama hayo, unalelewa na lakini hakuna maendeleo alofanya. Lakini mwangalie huyu kijana ametulia, anamheshimu mwenzie, anaheshimu kazi yake, anaheshimu karia yake. Leo amefanya kitu kikubwa hichi. Kwa hiyo akitokea mtu kumrudisha nguvu nyuma, kumwambia Rich Mitindo unalelewa, hatakiwi kupambana kwanza kusema mimi silelewi, sijui mimi, hapana. Mwambie mimi nalelewa, nitafutie mwingine alolelewa, alofanya maendeleo kama yangu. Unaweza ukalelewa hela zako zinaishia baa. Unaweza ukatunzwa hela zako zinaishia mtaani. Unaweza ukatunzwa hela zako zikaishia kwa wazazi wako. Lakini yeye kama kweli analelewa na pesa zake amefanya maendeleo, ni mwanaume anatakiwa kuheshimiwa.
DC.
Kwa sababu wanaume wachache sana wanaweza kuanzisha kampuni na ikasimama. Wanaume wachache wanaweza wakafanya jambo likasimama, hasa kwa umri wake. Ukimwangalia Rich Mitindo bado balehe hata tatu hazijapita. Wewe ukimhagi ananuka shombo ya mama, ziwa la mama yake, kwa sababu bado hana Christmas nyingi. Lakini angalia vitu alivyofanya vikubwa. Ana dream kubwa katika nchi hii. Na sikufiche, mama yetu anatuambia, Mama Samia anatuambia watu wafanye kazi. Ukiambia unataka kumuunga mkono, sio unakaa kwenye mtandao wa kijamii Instagram una post picha ya mama unafikiri pale ndio unaonyesha unamuunga mkono mama. Hapana. Mama anaungwa mkono hivi kama Rich Mitindo anavyofanya kazi. Mama anataka vijana watu, usinikatishe. Mama anataka vijana wote wafanye kazi. Sio unakaa una umaarufu wako, una jina lako, unampost mama, unafikiri unamsupport. Mama hahitaji support ya aina hiyo. Rais anataka support ya kufanya kazi. Rich alipofungua ofisi hii analipa kodi. Akilipa kodi anaweka ajira. Kuna vijana wanaajiriwa. Ukiacha vijana wanaoajiriwa na wao wanawalea familia zao majumbani. Kwa hiyo kikubwa alichokifanya ni tumpongeze. Huyu ni miongoni mwa vijana wanaolelewa na wakina wake waliowazidi umri lakini amefanikiwa.
Sawa, bana MWIJAKU, tuzungumzie Dodoma, kwenye show ya Sayona, Harmonize aliwahi kuzungumzia kuhusiana kumpa Jackie na keki nini. Lakini pia Harmonize aliendelea pia kusema kwamba hela alompa Jackie ndio alienda kumpa Rich. Do you think hii hela, ile hela alompa Harmonize milioni 30 ndio hii?
Mimi nimekaa karibu na Rich. Ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikimfahamu Rich muda mrefu. Maneno mengi husemwa, lakini Rich anajituma.
Sema mwanao.
Nakuja nisikize nakwambia basi. Rich anajituma. Rich mpambanaji. Rich ameanza kuuza, kufanya biashara, anakuwa anauza nguo, anavaa, anaiposti, mtu akitaka anamuuzia, anavua. Kaanzia kule. Wanasema walikuwa sio wanaitwa watu gani, kuna mawinga.
Mawinga.
Ameanzia kwenye mawinga. Akaja akaanza baada ya kutoka kwenye mawinga akaona mbona watu wananikubali, akasema ngoja nitafute eneo goli, katafuta goli, kapambana, watu wanaenda kununua nguo, wananunua jeans, wananunua mashati. Useme leo ametegemea mtoto, inawezekana pengine pesa yake imeenda sehemu nyingine, lakini sio kwa Rich. Kwa Rich nanyosha mkono na kukatalia. Nimemwona kijana anapambana, alikuwa anapaka poda, nikamkataza Rich, acha kupaka poda. Acha kupaka poda, jiwekeze kwenye biashara. Amewekeza kwenye biashara, angalia mafanikio aliyofanya. Duka dogo lakini lina vitu vizito ndani. Watu wazito wamekuja, mmeona wabunge wamekuja hapo wazito. Kwa hiyo jinsi gani wanaonyesha wanamsapoti kijana ambaye ameamua kufanya kazi. Kwa hiyo maneno yanawezekana yakawa mengi. Mnamwache Jackie sasa hivi ametulia, kwa sababu huwezi kukataa nyuma ulipopitia. Ni sio dhambi. Kweli ndugu yangu, swaiba wangu Harmonize alipita, alijiweka. Ni kawaida kwenye maisha.
Kupita kwani ni tatizo? Wewe umepita kwa watu wangapi? Kuna wengine umepita kwao hawamefanikiwa, wengine hawajafanikiwa. Yeye kapita sehemu na raha katika maisha. Ukimwacha ex wako alafu anafanikiwa katika mahusiano yake, wewe unaonekana una faida. Ulimtunza, ulimlea, ulimpa ethics za kuishi katika mahusiano. Kwa hiyo tumpongeze kwanza Jackie kwa kufanya selection nzuri. Alimchagua Rich kwa sababu mtu ambaye anamudu, anaweza kamkanya akakanyika. Rich unaweza ukampigia simu saa 8 usiku anapokea, na unamsema anakwambia bwana sawa, nimekuelewa. Sasa kijana gani mwingine maarufu unaweza ukamsema kama hajakurushia tusi? Kwa hiyo tumpongeze Jackie. Jackie tumpongeze, tumwambie kuwa amelea na amekuza.
Utaniua.
Kwa bondi ambao wanayo Rich Mitindo pamoja na Jackie, unahisi Jackie ni sawa yeye kujibu watu kwenye mitandao ya kijamii?
Jackie nani pale nilikuwa naongea naye pale mkanikatisha, nilikuwa nataka nimwambie hicho, aache kujibizana na watu kwenye mtandao, level yake imeshakuwa kubwa. Mama sasa hivi analea, anachokifanya kitabaki katika mitandao. Mtoto atakuja ataona, itakuja kuwa itilafu mbele, atasema mama, mbona ulikuwa unajitofahamu?
Mtaalamu ukiwa na edit.
Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi Jackie apunguze, asiwajibu watu, kwa sababu anapowajibu watu anamtengenezea mazingira magumu mume wake. Watu wanajiuliza kama Jackie huko anatujibu hivi, ndani huko inakuwaje?
Sasa sogea pembeni, msiname, wote tumechoka.
So anakuwa anapambana huko ndani. Kwa hiyo kikubwa tumuombee Jackie abadilike. Kama Rich ameamua kubadilika, nimemsema kuna vitu kadhaa kaviacha. Kwa hiyo hata Jackie najua hata hichi atakiacha. Mimi nimpongeze Jackie kwa maamuzi ya kumuongoza huyu vizuri. Ingekuwa mtu mwingine angeweza kumwambia nini Rich, paka poda, paka poda, njoo kae hapa salon dukani kwangu, anamtazama tu, lakini anamwacha.
Hivi kuna mastaa wanafanya
Rich anafanya shughuli zake, anafanya biashara zake, anafanya vitu vyake, yeye amekaa nyuma. Wataonana kama familia, baba na mama nyumbani wamerudi, bwana mimi nimechukua hichi, wewe umechukua hichi. Hicho ndo wanachojipongeza. Kwa hiyo tumpongeze Jackie. Wanawake wanaweza wakiamua wewe mwanaume ukiamua kubadilika. Rich aliamua kubadilika. Kiukweli na sio uongo, Rich alikuwa mchafu. No, hili ndio mimi namfahamu Rich vizuri, lakini alikuwa hajapata mwanamke sahihi. Kampata mwanamke sahihi kabadilika. Rich alikuwa mwanamke asipite hapo. Enza ujana wake kamtongoza, si anapaka poda. Unajua mtu akishapaka poda, akipita kila mwanamke anamuona mzuri, huyu mzuri, huyu mzuri, mzuri. Kwa hiyo hile inaonyesha jinsi gani Jackie ametumia nguvu ya kumbadilisha na amebadilika. Tumpongeze. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kumpongeza pia Fred Vunjabei, tajiri ameonekana hapa, amekuja haja kumsupport kijana ambaye na imani yupo naye too much money, anaonyesha jinsi gani anathamini kijana yote mwekezaji mdogo.
Kasa. Pembeni kidogo baba. Rudi pembeni kidogo.
Juzi nilikuwa nawaambia Watanzania, Fred angekuwa na majivuni ni mwekezaji mkubwa katika taifa hili. Kila mataasisi makubwa yanatamani kufanya kazi na Fred. Ukiona Fred anainua mguu anakuja kukusupport wewe, jua umefanya kitu kikubwa. Fred sio kila sehemu anakwenda kusupport. Mimi mwenyewe nimpongeze, ni miongoni mwa matajiri mabilionea ambao wanajitokeza kwa vijana wadogo. Inatia nguvu, inatia morali vijana wengi kufanya biashara. Na mimi niwaambie vijana kokote, wasi graduate from university, lakini ukiacha graduate, lakini na vijana ambao tayari wanapambana mtaani hawajapitia shule, wakifanya biashara wawaalike wafanya biashara wenzao waweze kupata exposure za biashara. Leo Rich Mitindo anaongea na Fred, wanabadilishana ethics za biashara, hiki fanya, hiki usifanye, hiki fanya.
Choka.
Lakini sio unafungua biashara unaita vijana wananyoa viduku, unaita biashara vijana wananyoa poda, wanakaa dukani kwako tu wanapiga story.
Mbona wasema watu?
Sio waseme, nawakumbusha vijana waite watu ambao wanafanya biashara wamewekeza, waite watu kama kina MWIJAKU, upe wao umepanuka. Mtu amesoma business administration anaweza kukupa ethics na mbinu za biashara yako kupanuka. Ni jambo jema. Mimi kwangu Rich ana chuma, akienda kwa Fred ana chuma, lakini angaita wapaka poda.
Kasa. Huyo dada.
Naam. Kwa vipi tumekiona chuma cha Harmonize?
Okay, sawa. Umekuwa ni mtu ambaye unashauri wasanii, lakini pia ni mtu ambaye pengine unatoa kasoro mbalimbali. Juzi kati tuliona wasanii wakitupiana maneno, pengine kutoa vitu ambavyo pengine hatujazoea kuvisikia kibongo bongo, mihadarati, mara mwingine anatumia sembe, vitu kama vile. Ile MWIJAKU kwetu katika muziki inakuja ama ni mabifu gani tunaweza kuyaweka?
Na ukisema bifu unakosea. Ukisema bifu mwandishi utakuwa unatutoa katika uhalisia. Ile sio bifu, ni wasanii wameamua kunyooshana, kuelekezana namna ya kuishi. Kwa hiyo mwenzio akikosea unamwambia. Mwenzio mmoja akamwambia bwana acha mihadarati, na yeye akamwambia acha kula unga. Kwa hiyo tayari tunarekebishana. Sasa hivi mimi nimependa wasanii wamekuwa wawazi. Kumbe tuna wasanii wanakula unga. Alafu baadaye tunakaa nyuma kwenye vikao tunapambana watu wasile unga. Sasa nikashangaa tumekaa kwenye vikao zaidi ya 12 tunapambana, tunawasaidia wasanii jinsi gani wanakula unga. Tunasema wasanii wengi wakiingia na msongo wanakula unga, tukawa tunapambana tuimbe nyimbo au tufanye kampeni, kumbe na miongoni tulikuwa tunakaa nao wanakula unga. Mshapata. Kwa hiyo ni jambo zuri tumefahamiana sasa hivi. Sasa hivi kuna distance. Hata ukiangalia kuna mataasisi, makampuni makubwa yamerudi nyuma, walikuwa wanataka kufanya kazi, wakaona kumbe huu mlaji wa unga wamerudi nyuma. Of course. Ni kweli hakuna Taasisi inaweza kusupport kufanya biashara na mtu anayekula unga. Biashara toka imeumbwa dunia. She.
Hiyo for real, lakini
Hakukuwa na evidence lakini.
Jamani, nisikilize basi. Kuna vitu vingine evidence haihitajiki, ni kuangalia wewe ni mfupi, ni kuangalia tu ni mfupi. Hata ukae kwenye stuli ni kuangalia tu wewe ni mfupi. Kwa hiyo utahitaji nipate evidence kwako. Kuna vitu havihitaji evidence. Ukimwangalia tu mtazamo, nuru ya uso inaondoka. Kwa hiyo mimi nikwambie, kitendo kama hichi kikitokea, maana yake mataasisi, makampuni makubwa, wawekezaji wakubwa wanarudi nyuma, kwa sababu hakuna mwekezaji anaweza akawekeza sehemu ambayo mtu anakula unga, kwa sababu tunajua serikali, lakini dunia kwa ujumla inapiga vita matumizi ya madawa ya kulevya ya aina yoyote.
Hadi ngada.
Ya aina yoyote, na hasa kwa sisi tumewekeza kwenye unga, kwa sababu tunajua unga unaua vijana wengi sana, unga unaua ndoto ya vijana wengi.
Sasa miadarati
Kwa hiyo ukiona vijana wanatokea, wanasimama, wanapambana kuhakikisha vijana wanaacha kula unga, tuwaunge mkono. Mimi leo nilitegemea nyinyi wote mumunge mkono wa Harmonize kwa kampeni yake aliyoanzisha, na ameniambia akitua pale airport atatembea kwa mguu mpaka Mbezi Beach,
Kwa sababu gani?
Samahani kaka
kwa sababu
watu kumuunga mkono harakati zake za kuhakikisha vijana waache kula unga.
MWIJAKU, kuna
okay, sawa.
Tumsikize dada tu. Ladies first.
sawa, kuna kitu ambacho pale Harmonize alikiandika kwenye story yake kwamba watu waache kununua tuzo. Hii ina maana gani?
Of course, unajua katika maisha hapo hivi, mimi wewe ukiwa rafiki yangu utajua siri zangu. Unajua namna tunavyoishi. Ndio maana mimi ukinitekenya kidogo tu, yani mimi mke wangu siku akisema aongee, ananijua vizuri, nina upele wapi, nina jipu wapi, umeshapata wapi, nina kovu. Kwa hiyo usimchokoze mtu ambaye mnafahamiana, mlikuwa mnafanya wote uchafu. Siku akichoka atausema uchafu. Na mimi niliwahi kumuuliza Harmonize, mmewahi kununua tuzo zote mlizokuwa mnapata? Amesema tumenunua.
Zote.
Wakati nipo upande kule tumenunua.
Kwa hiyo ina ukweli, ina ukweli, ina ukweli.
Akili she mimi nilimuuliza Harmonize.
Labda tuzo gani
Kwa sasa hivi hawanunui. Nilimuuliza Harmonize, wakati upo upande wa pili, mliwahi kupanga kukaa kikao cha kununua tuzo? Akaambia zaidi ya mara 10, na tuzo tumenunua nyingi. Ndio maana sasa hivi nafanya nataka, unajua kwa nini sasa hivi Harmonize haingii kwa nominees? Wale watu wakati wanawaita, oya vipi unaweka mzigo, anakataa.
Na samahani, naomba niongezee
Ngoja nimalize basi, umeniuliza swali mama, utaki nijibu.
Sawa, endelea, endelea.
Kwa hiyo yeye amekiri kuwa kweli walikuwa wananunua, na sasa hivi unaona hajaweka kwa sababu aliulizwa unataka kununua, akasema sitaki. Sasa hivi naimba mziki wangu, nafanya kazi yangu, ndio maana amekataa. Kwa hiyo alikuwa anashirikiana nao wenzake wakati wapo kule, na sio jambo baya kipindi kile, sio walikuwa wanafanya kwa furaha zao, kwa sababu kuna muda mwingine ni sawa sawa unajikuna au unajitekenya unacheka mwenyewe. Ndio alichokuwa anafanya. Akajiuliza, kwani nilikuwa nafanya ujinga, kwa hiyo nimetoka zangu niko zangu huku, sitaki hivyo vitu, kavikataa.
Pengine naomba nimalizie kaka.
Lakini tunaona chumba cha Makonde
Pengine hii ndio sababu ya Harmonize kuandika kwenye ukurasa wake kwamba hayupo katika tuzo za aina yoyote.
Pengine hiyo ndio sababu ya Harmonize kutoka upande ule kuja huku.
Okay?
Anataka kuwa real.
Sawa.
Katika maisha ukijikomboa kuwa real umefanikiwa kimaisha, lakini ukiendelea ku fake life utaendelea kuwa mtumwa wa maisha yako. Leo nilikuwa nimeingia studio kwenda kuimba nyimbo, vijana wetu wanaangamia na madawa ya kulevya, wazazi wao wanafurahia na matumizi ya kulevya. Hiyo naitoa inshallah, Mungu akinijalia, Ijumaa nitaiachia. Nitachia audio. Hii ni Bongo Flava, mimi hapa simu. Ni Bongo Flava. Kwa hiyo nitaiachia, naomba muendelee kusikiza leo tena Clouds FM. Ijumaa nitaiachia pale. Alafu video namsubiria Harmonize aje kwa sababu nifanye naye video na aweke hela.
Kuna mpenzi wake Brianna bata.
So far tumemwona Harmonize sasa hivi yuko katika mahusiano mapya na mwanadada Abriana. Unamshauri nini?
Kikubwa ninachomshauri Harmonize, ametuletea shemeji, amemuonyesha watu tumeona kweli ni chuma katika maisha yake, hajawahi kupata mwanamke mzuri kama yule. Ehe, yule hajawahi kupata mwanamke full
Bwana MWIJAKU, unabadilika sana ndugu yangu.
Jasho.
package. Mwanamke full package yule. Kaenea booms, nyuma, rangi, kisura, mdomo.
sema zile surgery moja.
Kwa hiyo mimi na wewe naye kafanye. Kikubwa nimwambie tu Harmonize ameamua kumweka wazi mwanamke wake, ila kutokana na mila na desturi zetu za Kitanzania tumuombe atusaidie mwanamke kidogo ajistiri, kwa sababu anachofanya vile anaharibu ndoa za watu. Kuna watu wakiwa na wapenzi wao sasa hivi wanavuta hisia za mwanamke wa Harmonize.
Unaposema full package unamaanisha kwamba yake hakuwa full package.
Jackie nani?
Jackie Noah.
Jackie
Au Kajala.
Alishakuja.
walishindwana, maana ukiwa sio full package maana hamwezani kitabia. Kwa tabia walishindwana.
Na Kajala je, ambaye ni mshikaji wako kutoka Kajala?
Kajani mshikaji wangu, inabidi ajifunze kutokana na makosa.
Haiko full package.
Aliichezea bahati, mtu kaichukua.
Okay, hapo hapo.
Roho inamuuma. Unaona sasa hivi anapapatika. Wewe toka lini ukaambia eti oh, mimi sina ex huyo mtu nilikuwa nimejifunza usiingie sehemu ambayo unahusika wewe. Umelala na Harmonize mara 22. Leo useme huyu sio ex wangu, umeona?
Unajua
Mimi Harmonize lazima ananiambia anifichi. Hata huyu mzungu mimi mtu wa kwanza kuongea naye ni mimi. Nyinyi mmechelewa kumjua. Mimi mtu wa kwanza MWIJAKU kutoka nimempata mzungu tayari mara 9.
Okay.
Mimi Nifichi kitu Harmonize, anifichi kitu. Na mimi ni miongoni mwa mtu nawaambia, siku ya kwanza tumia mpira, siku ya pili tumia condom, siku ya tatu tumia condom, siku ya nne nenda kampime. Baada ya mwezi mmoja nenda kavu, nataka mtoto. Bali nimwambia jitahidi umzalishe. Mpya mara ngapi? Mpya mara 9.
Okay, MWIJAKU stories kwenye mpenzi wake Harmonize wa zamani ambaye ni Sara, inasemekana alikuwa na mkwanja kweli kweli, sema watu kwamba
We nani kaona alikuwa na mkwanja bwana? Inasemekana mkwanja ni Harmonize, kijana ambaye anajituma anafanya kazi. Usiseme Sara ana hela, ana hela gani bwana?
Inasemekana hata zile milioni 600 alizowalipa WCB zimetoka kule.
Ni za kwake, alikuwa na mikataba na makampuni mengi, CRDB, Sayona, sijui Sigara, Walemba, si walikuwa
Kauza nyumba.
Sema aliuza hadi nyumba.
hebu angalia na miela yote na mjumba upo kule mwingine madari wapi?
Jembe jembe lipa milioni 100.
Sijui unajua, lakini mimi najua investment watu walikuwa wamewekeza kwake, walikuwa wamewekeza hela nyingi.
Jembe ni jembe naye alitoa hela.
Kikubwa mimi na nyinyi tuungane, kesho tukiende tukampokea Harmonize. Mnasemaje?
Ijumaa, Ijumaa, Ijumaa.
Anakuja kesho. Ijumaa tukampokea.
Okay, sawa. Swali ni kwamba Ibra amekuja.
Kujivunia. I'm so proud of him. Na inshallah kesho biidhnillah nitamposti Rayvanny. Amefanya ujasiri wa hali ya juu.
Lakini yuko Hungary bado.
Okay, sawa.
Sasa hiyo show si ni kesho kutwa tu.
Sio kesho kutwa tarehe 27 leo.
Tunakaribia Ibra.
Hata nini hata ratiba hujui tarehe 27 leo atakuwepo hapa na atakuwepo.
Okay, sawa. MWIJAKU kwenye ile post ya Harmonize kuhusu kubishana maneno kwamba alisema kwamba mkinyimwa korabo ama tuzo mjaribu kuwa pole. Kuna ukweli wote kama kuna mtu alinyimwa korabo?
Sasa ndio collab si wasi waliomba. Kwa sababu aliomba msanii kule wa chini kufanya na Ibra na Angela wakaichomoa kwa sababu kulikuwa na mipango mingine mipango. Jambo la kawaida, lakini nikamsema Harmonize. Next time akikuomba, kwa sababu acha tu collab, aliomba hadi kuandikiwa nyimbo. Harmonize akakataa. Nikamwambia Harmonize unafanya vibaya, mimi mwenyewe utaniuzi. Wewe unaombwa na mtu ambaye alikutoa watu wanaamini kuwa ulifanya nayo kazi. Mlikaa pamoja, mlifanya kazi pamoja, mmerekodi nyimbo vizuri na baadaye ukatoka ukaanzisha lebo yako. Leo anakuja kukuomba umwandikie nyimbo unakataa. Ni mbona unaleta utoto wa hali ya juu? Nilimsema Harmonize akamwambia MWIJAKU nimekuelewa. Naomba haitajirudia tena. Nimepea upumbavu. Mimi nakusupport wewe, napenda muziki kwa sababu unajitoa kwa watu. Sasa leo ndugu yako anakuomba umwandikie nyimbo, unamkatalia kwa nini? Ni upumbavu, nimemsema.
Maana neno maharamia kwako linamaanisha nini?
Ni mtu ambaye ananyonya, anakula jasho la wengine bila ridhaa.
Tunaweza tukamtaja huyo haramia hata mmoja.
Of course Mwambino.
Mwambino ni nani?
Mwambino, kama hujui Mwambino ingia kwenye nani kwenye Google, andika Mwambino nani, itakuja picha zake pale.
Okay, sawa.
Mwambino ni haramia namba 1
So far tumemwona pia Harmonize amemfollow mpenzi wake tu Brianna katika page
Okay, sawa.
kabisa, katu unfollow wote hapa.
yake ya Yes, unahisi ni kwa sababu gani amekuwa kichaa mapenzi?
Mapenzi, no mapenzi siku vije, penzi siku zote ni mimi simlaumu. Penzi ni wenda wazimu. Mwacheni, yupo kwenye bahari ya